Leo ni siku ya Mpoki Day, Mpoki Day na Windhoek Day kwa sababu ni tamasha la kwanza kabisa toka tumeanza mwaka 2020. Sisi waya tunasema 2020, hakuna kufeli eh? Afu hatuachi kitu. Kwa hiyo leo ni siku ya Mpoki Day na Windhoek Day, tunakutana hapa Regency kuanzia saa 12 kamili. Watu wanacheka, wanakunywa Windhoek, wanakula chakula, wanafurahi. Ni saa 12 hapa Regency Hotel, hoteli ambayo ukitoka S24 iko kulia kabla ya kufika kwa Mwalimu, na ukitoka kwa Mwalimu iko kushoto. Ni hoteli ya kwanza kabisa kubwa, bonge moja ya gorofa. Unajua waya tufanyage vitu lokoloko, tunafanya vitu kidogo vimeenda international. Kwa hiyo leo ni siku ya kucheka kwa sababu toka nimeanza career yangu ya comedy mpaka sasa hivi nakaribia kuzeeka, sijawahi kufanyaga stand up comedy. Kwa hiyo nimeamua nifanye, na nashukuru sana ndugu zangu Windhoek wamenisupport kwa 90% mpaka show yangu itakapoisha. Kwa hiyo nawashukuru sana, na leo ni siku ambayo kila mtu anatakiwa kuja, baba aje, mama aje, mbebe hadi usigeli, njoo naye, usimwache ndani kama kabati. Anakaa ndani anafanya nini? Njoo na dada wa kazi. Dada wa kazi ni mtu muhimu sana. Unamtoa Iringa, unamleta Dar, unamwachia nyumba yako, unaenda kazini, yeye anaendelea kukupikia na nini. Ni mtu muhimu sana dada wa kazi. Kwa hiyo njoo naye, ukija utapata tiketi ya aina mbili. Kuna VIP 20,000, lakini za kawaida shilingi 10,000. Mimi zamani nilikuwa mweusi, sasa hivi mimi wa brown. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hii. Yaani unatakata, unajua unatakata. Na ukinywa hii hata ukiwa kwenye daladala, hata kondakta kudai nauli anajua unajielewa. Anakuambia wewe unakunywa Windhoek usilipe. Alipe wa nyuma yako huyo anayekunywa soda. Kwa hiyo tunakunywa kitu ambacho kina kusatisfy your soul, yani moyo wako unaridhika, una enjoy. Alafu niwaambie wanaume ambao nyinyi bado mabachela. Mwanaume ambaye hajaoa anaitwa bachelor. Mwanamke ambaye hajaolewa anaitwa diploma. Joti, Masanja, Makregan, Mama Ima au Isaya Mwakilasa pamoja na Vengu, Seki ni watu ambao tumetoka nao mbali sana. Lakini mimi niliamua kusimama mwenyewe kwa sababu nataka nifanye mwenyewe, lakini surprise hizo zipo, watakuja kunisupport. Ndio maana unaona kwenye matangazo hakuna jina la mtu mwingine, ni mimi. Mlishaona original comedy, mlishaona the comedy. Sasa mnamuonaje Mpoki peke yake? Ndio maana nimeandaa mwenyewe na management yangu imeniambia fanya mwenyewe tuone kama unaweza. Hata wao pia waniamini. Lakini mimi pia nataka niwadhihirishie wao, niwadhihirishie pia na Windhoek kwamba mimi naweza hii kitu. Kwa hiyo wao mtawaona kama surprise, ndio maana wako kwenye matangazo, sababu kila mtu ana mambo yake, lakini watakuja na mtawaona na watakuja watasalimia kama mnavyowajua. Hawezi kuja kusalimia kawaida, atakuja kusalimia kama mnavyowajua, kusalimia kisanaa inaitwa. Ukitaka kujua watu wananiheshimu, hakuna activity yoyote iliyofanyika tarehe 14 zaidi ya hii. Kwa hiyo hata wale wengine walitaka kuandaa wanasema kaka mkubwa kaingia kazini. Ukitaka kujua mtungi unateleza, ingiza mkono hadi mwisho na kinu kinaishaga chini, au sio? Kama ulia madole ukakalia ukuni Bagamoyo, sasa mimi nakupeleka Kigogo ukakalia Kigogo. Lakini mtapata stage nzuri iliyoenda shule, mtakaa vizuri, mtapata chakula hapa hapa kutoka Regency, mtapata vinywaji vya Windhoek kutoka hapa hapa Regency, lakini pia mtapokelewa na wahudumu wenye bashasha. Unajua mtu anayekuhudumia afu hajakerwa na mumewe nyumbani, kwa anakuja na sura ile, kaka karibu, unataka kukaa, unataka kusimama, unataka nikubebe. Ukitaka kubebwa utabebwa, au sio? Na ukibebwa mgongoni usipande na viwembe. Lakini hapa pia niko na boss kutoka Windhoek na niko na mkubwa wangu wa kazi ambaye yeye ndo ananicholea ramani zote za kazi. Unajua huwezi kufanya mwenyewe kila kitu. Mimi sina mikono mia kama Mungu wa Kihindi. Boss, karibu sana kutoka Windhoek.
Kama ilivyo kawaida, kampuni ya Mabibo Beer Wines and Spirits Limited kupitia vinywaji vyetu vya Windhoek Premium Lager na Windhoek Premium Draft tumekuwa tukitoa support kwa wasanii, kwa vikundi mbalimbali. Tumefanya hivyo katika band, tumefanya hivyo kwa wasanii mmoja mmoja wa muziki wa Bongo Flava, tumefanya hivyo katika mipira, tumefanya hivyo katika marathon, lakini pia leo tupo katika kutoa support kwa Mtanzania ambaye ni Mpoki, ameomba tumpe support na tuko tayari kutoa support, na tunaamini kwamba bia ya Windhoek inanywewa na watu wa aina zote. Kwa hiyo na katika kutoa support katika comedy hii ni sehemu ya kusupport ajira kwa Watanzania, ni sehemu ya kuleta burudani kwa Watanzania. Kwa hiyo tuwakaribishe wakazi wote wa mkoa wa Dar es Salaam na viunga vyake, karibuni sana. Tutapata nafasi ya kuonja bia yetu ambayo ni bia bora Afrika namba 1, lakini yenye kilevi cha lisi cha kati cha 4%. Tutakuwepo na burudani mbalimbali, tutakuwa na zawadi mbalimbali pia kutoka Windhoek ambazo pia atazitoa Mpoki.
Yeah.
Jina naitwa Kapita, ni mmoja katika waandaaji wa tamasha hili. Napenda sana kuwakaribisha Watanzania, watu wenye wapenzi wao, mama zao. Unajua mfano kama mimi kwetu ni kwa mimi wa kwanza na wa mwisho. Kwa hiyo kipenzi changu cha kwanza ni mama.
Kwa hiyo uje na mama yako, uje ana mtoto mwingine.
Mama yako ana mtoto mwingine? Ah, mama yako mvivu.
Yeah, so uje na mama yako, dada yako, kaka yako, mpenzi wako, kama alivyosema Mpoki, usisahau hata house wenu nyumbani leo.
Yes.
Aje hapa, aje akacheke. Tumehakikishia kwamba service itakuwa ni nzuri sana, kutakuwa na show nzuri, kutakuwa na wasanii kutoka Kenya. Kuna surprise ya msanii mwingine mmoja mkubwa tu kwenye comedy ambaye hajawahi kufanya show Dar es Salaam.